Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.
Biblia inasema akainuka mtu mmoja, yeye anaitwa Hamani, jemedari wa jeshi la mfalme Ahasuero. Biblia inasema akawachukia Wayahudi, kama ambavyo watu wanaweza kuinuka wakakuchukia wewe, wakachukia mke wako, wakachukia watoto wako, wakachukia kanisa lako. Lakini nataka nikutie moyo, wale wanaokuchukia watakula chuki yao. Biblia inaeleza waziwazi, Hamani chuki yake ikasababisha ale njama. Nenda Esta sura ya 3 mstari wa 13. Biblia inasema hakara njama, akapanga mipango ya kuangamiza Wayahudi, ya kuua Wayahudi na kuwafisha wasiwepo. Biblia inasema waziwazi, akatoa fedha akawalipa wauaji, wakapanga tarehe ya kuangamiza Wayahudi. Tendo hili likasababisha wana wa Israeli wakiongozwa na Mordekai, Esta sura ya 4. Basi Mordekai alipojua mambo hayo yameshafanyika, maana yake kuna mambo utayajua kwenye maisha yako kwamba sasa tumeshazingirwa, tayari tarehe ya kuuawa imepangwa, na mfalme amesaini waraka kwamba Wayahudi wote wafe, Wayahudi wote waangamizwe. Maandiko matakatifu yanasema watu wa Mungu wakavaa magunia, watu wa Mungu wakajipaka majivu, wakafanya maombi yenye nadhiri ndani. Biblia inasema watu hawa wakula, maana yake walizamiria moyoni mwao kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka Bwana atakapowaokoa. Biblia inasema Mordekai akatoka amevaa mavazi ya magunia, akaenda mpaka kwenye lango la mfalme, akatuma ujumbe ukaenda kwa Esta, akamwambia Esta, utoke humo ndani, sisi huku tumeuzwa, tunatakiwa tuuawe. Esta 4:16 akamwambia Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani. Jambo la kwanza, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3. Haya ni maombi yenye malengo, maombi yenye nadhiri ndani. Usiku wala mchana msile, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia hacha niangamie. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hawa watu wakafanya maombi. Haya maombi wakaamua kutokula wala kunywa. Esta na Mordekai na Wayahudi wote wakaweka maombi yao. Yaombi haya ndani yake yana nadhiri. Biblia inasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri, labda unasema nitafunga siku 3, timiza hizo siku 3. Labda unamwambia Bwana, ukinipa kazi nitatoa mshahara wangu wa kwanza kama sadaka ya shukrani, kama malimbuko. Ukipata kazi usilete mbwembwe, timiza nadhiri zako. Labda unamwambia Bwana, ukinipa mme akanioa nami nikiolewa, Bwana majeshi, kila Ijumaa nitakuwa kwenye mkesha. Endelea na kukesha, hacha ukumbatia, timiza nadhiri zako. Labda unamwambia Bwana, ukinipa mke mwenye ukucha wewe nikamuoa, nami Mungu kanifanikisha nikafunga ndoa hapa kanisani, Bwana mabwana, nitakutolea sadaka ya shukrani. Hakikisha hiyo sadaka ya shukrani unaitoa. Hiyo ndio inaitwa nadhiri. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu.
Unamwambia Bwana, mwaka huu 2020 ninakutolea kiasi hiki kila mwezi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Bwana anayeangalia maneno yako, anaangalia ahadi yako. Hiyo ni nadhiri, lazima uiondoe. Nadhiri ni tamko la hiari ambalo mtu uliweka kwa lengo la kutimiza kwa muda mfupi au muda mrefu. Watu hawa waliamua kutokula siku tatu. Haya ni maombi ya nadhiri. Hata yangeletwa mayai asingekula, hata ingeletwa juisi asingekunywa, kwa sababu ameweka kiapo kwamba hali siku tatu, hanywi siku tatu, yuko mbele za Bwana. Hiyo ni za nadhiri, ni maombi ya nadhiri. Chapa makofi kila mmoja kueleweka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.